Natamani kufahamu kofia mpaka kiatu ni shilingi ngapi?
Mnakaribishwa na hizi fashion.
Hata sielewi kwa sababu unajua sikuwepo Tanzania, nimeshuka tu muda sio mrefu, nikawa nimempigia designer wangu kwambia niandalie chochote na kuja.
Ukiona sijakutaja mwaneza, issue ndogo tunamaliza tu hilo.
Kwa hiyo sijauliza na mpaka sasa hivi bado sijalipa.
You got Billy Junior.
Yes.
Original.
Na ulikuwa wapi?
I was in Turkey.
Wewe
Uturuki.
unakuna maneno.
Mimi mwenyewe nashangaa jamani, yani kuna jinsi kukaa nje, kuna jinsi yani. I'm sorry.
Hali ya hewa ikoje?
It's very cold. Actually, it's very very cold. Hi. Ni baridi, ni baridi. Yeah.
Noma sana. Hongera wako kuwepo hapa, lakini ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana ukasema leo huwezi kukosa kwenye jambo la Lulu Diva?
Maiki tushikilie kidogo. Waandishi sogeni mbele, tuna vitu kufanya hapa.
Lulu Diva ni mtu ambaye ni very supportive.
Sogea upande wa mbele hivi, huku upande huku.
Na mimi pia nakumbuka kuna kabiashara kangu nilifungua, sikujiweka mimi mbele wala sikujitaja jina, lakini nikamwambia na akaja.
Simple the boy. Uko tayari? Basi Simple unaweza kuendelea na vijana wako. Waandishi sogeni kwa mbele huku.
Ni mtu ambaye anasupport kila cha mtu.
Tunatakiwa hapa kubaki kusiwe na mtu.
Na sasa hivi kama unavyojua mjini, you support me, I support you, you come, I come, you don't, I don't.
Au unasemaje?
So yeye alikuja, I'm here.
Tumeona umekuja na begi zito kwelikweli.
Naomba nimkabidhi maiki Bwana B.
Ndani kuna nini?
Vitu vyangu, tunajua mimi ni mwanamke, licha ya mwanamke ni mama.
Sasa huwa anapaishi watu. Kwa hiyo akishamaliza atamrudishia na kuendelea kupaisha.
Tena sio wa mtoto mmoja, wawili. Kwa kuna vitu vyangu najiset.
Oh yeah.
Yeah, kuna vitu vyangu.
Kulikuwa na muhimu gani wa kuja na begi la makeup?
All right, so shout out to Robert Jones, the Hyperman himself.
Sio ni la makeup ili mnaliita eh?
Fanya kazi nzuri, ametengeneza ambience hapa, imekuwa na vibe kama yote na bado taendelea kuvibe pamoja naye.
Unajua begi linaweza likatumiwa kwenye mambo mengi, lakini mimi hili begi mimi nalitumia kwenye vitu vichache vichache. Nimekwambia sijatokea nyumbani.
So right now, ladies and gentlemen, the moment that we've been waiting for,
Kwa hiyo ina vitu vidogo vidogo. Samahani.
Wow!
it is here.
Samahani. Sio hicho, acha mawenge.
Ile time ambayo tulikuwa tunaisubiri imekwisha wadia sasa.
Vitu vidogo vidogo tu kama perfume.
Yeah, speaking of Divana Evening, hichi ndo
Bas, bas.
Hivi vingine ni nini?
kitu ambacho Lulu Diva, naomba usimame tafadhali kwa heshima na furaha upate na taadhima.
Ni vitu vidogo vidogo tu. Yes. Vya mwanamke. Unajua mwanamke, kila mwanamke lazima awe na pochi. Mimi ni pochi yangu, sijatokea nyumbani, nimetokea safarini. But how is it?
Kabla hujaondoka hapo, shika mkono alikuwa pembeni yako hapo, akusheke mshike mshike mkono la mata,
It's going? Is it giving?
It's okay.
Thank you.
mwambie nakwenda dada yangu, nakwenda dada yangu, nakwenda.
Okay, and let me just ask about fashion.
Yes.
Tumeona pia juzi kulikuwa kuna Met Gala ambayo imefanyika Marekani.
Yeah.
Sasa nikaanza kukuona kwenye comments watu wametagi Gradi, usifanye usije ukavaa hivi, usije ukaziona Gradi.
It's a grand opening, ladies and gentlemen. It's all about ladies fashion.
How do you feel? Na uliziona?
Niliziona and also I feel very good.
Jambo zuri kubwa.
I feel very good. Let me help you. Okay. I feel very good kwa sababu nilipoona tu ile Met Gala I was like wow, wow, na scroll.
Yeah. Waandishi wa habari
Nikaona na watu wananitagi and najisikia raha kwamba wanaweza wakani identify kama ni mtu ambaye naweza nikavaa vitu ambavyo
Yeah.
Wengine hawawezi.
yeah. Kwa hiyo na nawapenda na wanavyofanya hivyo wananifanya nione okay, kumbe mimi nilikuwa najibana bana, kumbe mwapenda, kumbe mnataka
Na pengine ulikuwa unakifikiria kwa udogo, lakini hizi tags zilikuwa ni nyingi. Kuna namna zimekuinspire pengine kufikiria kuanza kufanya mambo kama hayo?
a lot, kwa sababu siku nyingi na miaka mingi na idea zangu kichwani ambazo natamani kweli kuzivaa, natamani kuzifanya, natamani watu wazione. The problem was sipati mtu ambaye naye anaweza kwenda na fashion. Kwa hiyo sasa hivi at least naona soko la fashion hata Tanzania limepanda kidogo, watu wanatibuana.
Babili ninamuona nikisema sexy diva mnajua cha kumalizia, si ndio?
Kwa hiyo sasa from there hapo mimi naweza nikaendelea sasa hapo. Tuko sawa.
Gradi ni rafiki mkubwa sana wa mwanamuziki Nandy.
Sexy diva.
Kuna stories zinasemekana kwamba eti Nandy ni mmoja kati ya wanamuziki wenye pesa nyingi sana lakini baili.
Speaking of sexy diva, yuko hapa na tuko hapa kushuhudia Divana
Ukweli ukoje?
Yule ni baili, kwani kuna mtu ambaye hajui Nandy ni baili jamani?
Evening. Yupo kwenye nyuma yake kuna vitu vizuri ambavyo bila shaka mkakati wake unakwenda kutumika.
Mpare, ulishaona mpare gani jamani anayetoa hela? Hela ya mpare mpaka jasho la damu likutoka ukaribie kufa.
Kabla hujakwenda kwenye chochote sasa, nilikuwa naomba
Hiyo ni ukweli, ni baili.
Hela nyingi ambayo ashai kukupa wewe ilikuwa ni shilingi ngapi na ulifanya nini mpaka akatoa hela yake?
tusikie sauti yako. Umewaita, wameitikia, si ndio?
Kwa sababu unatuambia Nandy ni baili
Marafiki zako, ndugu zako wengi wako hapa. Una kitu cha kuambia kabla ya kwenda kutumia nafasi iliyokuwa na leo
Hela alonipa kweli ni kaila
kubwa.
unadhihirika?
free bila kunidai hata mia. Ilikuwa ni milioni 2 tu ya yule binti, ndo nimeila hivi mwa mwa mwa.
Na ilikuwaje mpaka akupe?
Nilimwambia leo sina hela na sitaki kuelewa, nipe hela na sitaki unidai. Lakini nyingine kuna ile kukopeshana. Yeah.
Okay, nimepata swali kutoka behind the camera, wanasema kwamba sasa hivi kuna issue gani na Dullvani kwa sababu hawakuoni naye kama hapo awali. Yeah.
Ulikuwa unasema nini? Ulikuwa unasema
Nilikuwa sema kuhusiana na Dullvani.
wewe umesema kuhusu swala gani la fashion?
Nimesema fashion then nimekuja kwa Dullvani.
Dullvani bwana harusi mtarajiwa.
Mna swali huko.
Na
Na wifi umemuona?
Hawa hawako sawa.
lakini pia umetoa mchango kuhusiana na Dullvani anataka kwenda kuoa.
Lakini kasema kaongea na wewe. Alimpigia simu alisema.
Nani?
Alizungumza na wewe Dullvani mwezi wa pili, alisema amekupigia simu kwa ajili ya swala lake la harusi na akakualika and mliongea.
Pengine kuna ukweli kwenye hilo. Watu wanazua mengi, unajua Pili.
Wache wazue jamani, mimi ni mtu mzima sasa hivi. Juzi tarehe 26 mwezi wa 4 nimefikisha miaka 40, na maana ni mtu mzima. Ehe, alafu vitu vingine mnatakiwa muelewe, mimi sio bosi tu, mimi ni kama mama. Kwa hiyo muda mwingine mama akimisi mapenzi, mtoto akimisi mapenzi, unamwangalia tu. Kwa hiyo mambo mengine hebu tuachane nayo. We have a lot of things to do.
Hapo hapo.
Tunatamani kukuona kwenye harusi, utashiriki? Kwa sababu Dullvani ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ukifanya naye kazi na wewe ulikuwa bosi wake.
Na Wasafi alisema kwenye interview Pili alisema hana shida naye kabisa.
Kumbe unajua shoga. Sasa kama shoga unajua mimi sina shida na yule mkaka, mbona
Kwenye
Hata yeye alisema hana shida na wewe.
unauliza?
harusi Pili ndio tunataka kujua.
Utakuwepo na mchango umetoa?
Nikialikwa I'll be there. Why not?
Na wifi umemuona?
Unataka kuniambia kwamba mpaka sasa hivi kwamba wewe hujaalikwa?
Sasa hilo swala kwa kweli sitaki kuongea chochote kwa sababu ni kwamba ni kama nyie unachukua maneno hapa unayabadilisha, unampelekea huyu, unabadilisha, unaleta kwangu, unabadilisha.
Mbona alisema amekualika Pili?
Me, I don't want that. Nawapenda sana lakini tusianze kuongelea mambo. Mmeshajua mimi mwenyewe chizi.
Dullvani kwako ni msanii wa kiwango gani?
I really don't know because I'm not working right now. I'm in a party.
Kitu gani kizuri ambacho unaweza kukizungumzia cha Dullvani ambacho wewe binafsi unasema yes?
Chapa kazi. Ndio maana nikafanya kazi na yeye kwa muda mrefu. Mimi ni mtu ambaye tukija kwenye kazi I don't give a shit. You are my friend, you are my mom. Tukija swala la kazi, I don't give a damn. Kwa hiyo kama nilifanya naye kazi kwa muda mrefu, that means he is good, he was good and he is good.
Hebu zungumza maneno matatu au mambo matatu ambayo yamekufanya leo usikose kushiriki kwenye jambo la Diva Divani.
Baby, shut tu tu turu turu, baby, shut tu tu turu turu. She's a diva, ana support. Mjini ukisapoti vya watu watakusapoti. Lakini usipoenda kwenye matukio ya watu, usiposhiriki vya watu, ukaja wasema sijui unaoa unaolewa.
Hivi dada Pili, hivi kwa nini?
Na nilitamani kukuona au sikukuona kwenye msiba wa Manunu.
Yes.
Ilikuwaje?
I was in Turkey, I just came today. Nilikuwa Uturuki, nimekuja leo. Sasa hivi.
Na kama ungekuwepo ingekuwaje?
Ningeenda, mimi napenda mbwa na mimi nafuga mbwa, hata nyie mnaona mimi nafuga mbwa. Kwa hiyo sishangai Wema kulia, kuchangisha, kuweka msiba. Ni vitu vya kawaida. Ukiwa una hata paka wa kufuga nyumbani, huwezi ukajua uchungu wa msiba.
Watu wengi wameweka comment mbaya kwenye tukio hilo kwamba uchulo na vitu kama hivyo. Comment yako ni ipi kwa tukio hili ambalo wanasema sio utamaduni wetu wa Tanzania, japo wengine mbele wanafanya.
Sawa.
Hapa Bongo imekuwa kama ni tukio la kwanza hivi, mbwa kuweka matanga, watu kutuma lambilambi na vitu kama hivyo. Kwako wewe unalionaje?
Ni sawa kwa sababu mimi nafuga mbwa. Kwa hiyo hata mbwa akifa unamzika tu kwa sababu ni watu wenye roho. Alafu pia wanasemaga ukisha maisha mengine after life unaweza kuwa mbwa, wewe unaweza kuwa paka, mimi naweza nikawa chura.
Kuna watu wengine wakaja mbele kusema kwamba kuna baadhi ya shida, yani kwa maana misiba mingi inatokea, mastaa wengi hawatokei, lakini wameonekana wakilia sana kwenye msiba wa mbwa na wengine kutuma pesa. Labda hili nao unalizungumziaje?
Kakaangu mimi nilikuwa Uturuki, ni mgeni wa haya mambo, ndio nimefika Tanzania, bado sijajua Tanzania inaendelea nini jamani.
Na kama nimekusikia vizuri, nimesema kama ungekuwepo ungeshiriki. So comment yako ni ipi kwa watu wanaosema kwamba kuna wagonjwa hospitali wanataka kutibiwa, wanahitaji msaada, mwingine anataka maji tu, mwingine anataka aspirin tu na hana pesa na vitu kama hivyo, kutuma lambilambi kwa ajili ya mbwa, kwako unalichukuliaje kama kioo cha jamii?
Ningeenda. Ngoja nikwambie, tuongee kitu sasa tuongee ukweli kama watu wazima eh?
Yeah.
Nyie ni watu ambao mmemshuhudia mwenye mbwa akiwa anapitia hali fulani ya kuwa mpweke. Nyie mmekuwa mkimsakama, baadhi ya watu wamekuwa wakimsakama, wewe katafuta furaha yake kama ulivyotafuta ili jogoo hapa, na yeye akatafuta furaha yake ya kumfanya awe yeye. Sasa ameondoka, tumuheshimu. Tuheshimu tu hilo, kwa sababu tunajua sio mtu ambaye ana watoto labda na nini. Kwa hiyo yule mbwa wote wa Tanzania tunajua alikuwa anamtumia kama faraja yake. Faraja yake imeondoka, tunyamaze tu kimya, tumsendi Manunu home.
Yani ukisema faraja yake unamaanisha nini?
Hebu muelezee faraja hadi faraja. Yaani ni kitu ambacho ni mtu anayemkeep company kama mtoto, si ndio? Kama ni mtu wake wa karibu.
Kuna mambo mengi yamezungumzwa, akiwepo Mr. Pimbi anasema kuna kitu extra tofauti na vile tunavyojua sisi. Labda kwa hiyo faraja unayosema wewe, labda sisi hatukijui, labda utufafanulie kwa namna moja au nyingine, nini faraja ya huyo mbwa Ambayo watu walichanga wakapigiwa simu wengine kwa ajili ya kuweza kutoa lambilambi na vitu kama hivyo. Wengine walilia mpaka kupitiliza kabisa, na watu wengine wakasema kwamba sio utamaduni wetu.
Walilia.
Zamani unaweza ukafuga mbwa na anapokufa unachimba shimo unafukia, maisha mengine yanaondoka.
Walilia kile kilio cha
Lakini sasa hivi imekuwa mbwa anawekewa mpaka kitabu cha lambilambi.
Kila mtu ana maamuzi yake kakaangu, na siwezi kujua labda kamati ya msiba au kamati ya Manunu iliamua vipi. Labda Manunu alimtendea Wema mengi mazuri na imefika sehemu Wema amsendi Manunu vizuri. Tumwacheni jamani, mwacheni tu amsendi huyo mbwa wa watu home.
Okay.
Maneno yako kama wewe msanii mkubwa ambaye ni kioo cha jamii, watu wanakutazama kupitia media mbalimbali hapa, kwa Watanzania ambao wamechukizwa labda na tukio hilo, lakini kwa wale ambao wamefurahia, maneno mawili, moja la kuchukizwa, moja la kufurahia kwa yule aliyopokea.
Waliochukizwa watusamee, ila Manunu ndo kashazikwa na kitabu kishachangishwa, watu washachanga, na waliofanya hivyo wanajua umuhimu wa yule mbwa kwa Wema. Wengine mliochanga show love tu, yani fresh.
Kabla sijamruhusu dada akuulize swali, wewe upo kwenye upande gani, wa kuchukizwa au upande wa
It's all about
Mimi wa kuchanga na kwenda kwenye msiba, na kama kwenye
kufurahia?
Nile Fashion.
kaburi ningefika. Mimi nafuga mbwa, mimi napenda paka, so mimi nauza mbwa Malinois.
Hakikisha unapata vitu vizuri.
Kwa hiyo kuna muda kunatokea mishingire pangara pangara, mbwa anakufa wakati unamsafirisha kutoka Kenya kuja hapa. Sometimes tunazika, ila mimi nasikitikaga nimezika hela, maana hii ni hela.
Ngoja kusikia
Dada Pili, sasa hivi tumeona mastaa wengi wanapoteza namba ama wanapoteza followers kupitia Instagram.
Yeah.
Hii limekugusa?
Babeki. Wa 3,000.
Limekupitia? 3,000?
3,000. Ilikuwa 1 million point nine tisa eh? Sasa hivi ni point nane.
Ulijisikiaje?
Fresh Instagram yangu, Instagram nimeibeba kwenye makwapa. Mimi hela ikiondoka kwenye akaunti yangu ya benki ndo ninapopata depression, ndo ninapochanganyikiwa. Lakini mambo ya numbers za Instagram mimi hazinishughulishi.
Labda matangazo nini watu.
Hazinishughulishi kwa sababu mimi ni producer, muandaaji wa vipindi vya television. Yeah,
kupitia kipindi chako cha Pop, kuna wanamna watu washawahi kuoana,
Haya, waandishi, asanteni, naomba mtoke.
walipigana. Walikutana, wakakutana, walipofika mbele ya safari wakapigana, wakanitafuta, nikaambia nimefanya kazi ya kuwaunganisha, masuala ya kupigana ni mambo personal.
Nile Fashion is on and the hotel is right here.
ugumu gani uliopitia kukiandaa kile kipindi mpaka kinakamilika?
Sidhani, sio sana, sio sana, kwa sababu watu tayari wakuwa wana idea ya pop balloon ni nini, alafu siku hizi watu wengi wanapenda haya mambo.
Neno moja la usiku wa leo.
Nawapenda sana.
Thank you.
Tunakupenda pia.